Na kuna wengine katika miaka 7 walianguka, na kuna wengine walimwacha Kristo. Lakini wewe kama ungali mzima, jipongeze Bwana. Sio jambo rahisi, kwa sababu katika wokovu kuna milima, utelezi, miba. Wengine wanarudia nyuma tu, lakini miaka 7 ni nyingi mno kwa huduma. Kwa hiyo nimesimama mbele yako, sio kama nitakuhubiria habari ya wokovu, kwa sababu kwa miaka 7 kama hujaokoka maana yake uko katika safari ya kwenda jehanamu.
Ndio.
Sio kama nitakuhubiria habari ya dhambi, kwa sababu muda tuko nao sio muda wa kutenda dhambi, na hakuna Mkristo tena katika miaka anayotenda dhambi, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Mkristo wa miaka 7 hawezi kutenda tena dhambi. Ukiniambia kidogo unafanya makosa, lakini hapana dhambi. Siwezi kukuhubiria sema ufungulivu, kwa sababu kwa miaka 7 haujafunguliwa tu, utakuwa uko na shida modeli gani? Miaka 7 umeshindwa kufunguliwa. Hata kama shetani alikuwa amekufunga katika miaka 7 ya huduma hii, lazima utakuwa umeshafunguliwa.
Amen.
Tayari utakuwa umeshafunguliwa. Na mimi siwezi kuhubiri habari ya baraka, hapana. Angalia Jerusalemu. Tusema kweli hao watu wana njaa?
Hapana.
Hadi Biblia sema Mungu anasema lazima mbarikiwe. Hapana. Nyinyi mmeshatajirika. Baraka mnazo. Na ndio maana siwezi kuhubiri habari ya baraka, kwa sababu miaka 6 mna baraka tayari. Tuko pamoja?
Ndio.
Baraka mnazo. Kama ni Bwana ajili ya kuniponya, ananiponya kwa miaka 7 yote, hamtofika siku ya leo.
Ndio.
Mngekuwa mmeshafariki. Bwana tusaidie. Unajua kuna wimbo moja inaweza kununuliwa ndani ya 5,000. Moja tu. Yesu kukamilisha maono yako haimfanyi Yesu kitu. Au Yesu kuleta watu kanisani haihitaji wewe uanze kutafuta mitishamba bwana. Si mtu mmoja tu kumfufua hapa na vilema viwete viwili. Hii Nyarugusu yote inatikisika. Mtakuwa nafasi ya kuweka watu hapa. Hata kama hii mwaka kupandishwa cheo kanisani, hata kupandishwa cheo katika ofisini, lakini maono yako ibaki hapo hapo. Nachukia mtu anayeridhika na maisha yenyewe uko nayo. Nachukia mtu anayeridhika na huduma jinsi alivyo. Anasema hapa nimefika, umefika wapi? Wewe umeshaona nini? Bwana tusaidie sana. Tuulizane wa Kristo. Kulia ya Yakobo ilimsaidia Yosefu nini? Hakuna chochote. Lakini roho mbaya ya wadugu zake ilimsaidia Yosefu kuwa mfalme.
Hiyo ni kweli. Amen.
Abangemfunga makamba, abangemuweka kwenye mapipa, abangemuuzisha, angekuwa mfalme.
Hiyo ni kweli.
Uko kwa ofisi unakuta mtu unatapita pitia, unatapita, umwambie tia sana, kwa sababu mimi nina Mungu.
Amen.
Mungu wangu akifika hapo atapindua.
Oh yes.
Bwana tusaidie.
Amen, amen.
Unakuta saa zingine uko ndani ya kanisa, wewe hawakujali, wewe hawakujali, jali kazi yako ndio nayo ndani ya kanisa. Jali ya kazi yako ndio ndani ya kanisa, hapo ndio maono yako itakamilika. Mtu anaingia kanisani miaka 7, unamkuta miaka 7 yuko hapo, hana kazi. Hana. Wewe unasema maono itakamilika wapi?
Hakuna.
Kuingia na kutoka. Kazi yako ni Mungu alimwambia Musa nini katika pale bahari ya Shamu? Wakati Israeli yuko nalia, alimwambia Musa nini? Una nini? Mimi mmesoma.
Una imani hiyo? Una hakika? Kama ndio kisa alisema. Hakusema hivyo. Kule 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 kule. Kule. Kule walipokutana kule kule. Kule walipokutana kwenye kijiji. Kwenye kijiji kule. Ndio kwenye Mungu alimuuliza Musa, uko na nini mkononi? Lakini alipofika mbele ya bahari ya Shamu, hakumuuliza uko na nini mkononi. Alimuuliza chukua, piga pale. Kwa sababu alijua tayari kuna kitu. Kwa sababu ile fimbo ilifanya kwanza miujiza kule. Iligeuka nyoka, baadaye ikageuka mti.
Oh yes.
Alikuwa nayo tayari. Kule ndio alimuuliza uko na nini mkononi mwako? Lakini unapoingia kanisani haiko tena habari uko na nini. Ni habari ni kuweka maono itimilike.
Oh amen, amen.
Tuko pamoja?
Tuko pamoja.
Nenda kasome Biblia. Hakumuuliza uko na nini. Alimwambia weka ile fimbo, weka juu ya bahari.
Oh yes.
Yale leo maneno uko na nini ni kule nje. Unapoingia hapa, kile kenye Mungu aliweka ndani yako ndani ya Calvary, yale yenye Mungu aliweka ndani yako katika Kristo, unajisema mimi niko bishop, wewe mimi niko mtumishi wa Mungu, weka maono itakamilika na bahari itafunguka. Kuwa na imani. Unawazia makelele wa Israeli akimvuruga Musa kichwa, lakini aliomba Mungu. Mungu alimwambia chukua ile kitu iliweka juu ya bahari na njia itapasuka. Na ndio maana nakwambia na wewe unayenisikiliza, maono yako unayo. Mwaka itaisha na pia maono yako ivae mwili, kwa sababu msifu Bwana. Wakati maono yako itavaa mwili, utasimama kushuhudia na kusema Bwana asante kwa matendo makubwa umenifanyia. Unaweza kupigia Yesu Kristo mikono. Basi tunaendelea. Mtu wa maono anatembea na imani tu, ndio mtaji wake. Kama huna imani, maono hayawezi kamilika. Unajua, mimi nina maono siku moja, kiwanja wazungu nijaze, niwaonyeshe namna gani mtu mweusi anatembea na Yesu Kristo.
Amen, amen.
Weusi wanajiamini Bwana, na sisi weusi tunajiamini kama Yesu tunaye. Yaani maono na itakamilika. Itakamilika siku moja, kwa sababu tayari nimeshaanza mchakato. Ule viwanja vidogo vidogo niko na natizama inajaa hii. Hapa tayari siku moja mimi na wazungu tutawajaza, tumekaa na msikilize Injili na wataokoka. Tuende katika kitabu cha Wakorintho. Wakorintho wa pili 5:7.
Wakorintho wa pili 5:7 Biblia inasema, maana twaenenda kwa imani, si kwa kuona. Amen.
Tunaenda kwa nini?
Kwa imani, si kwa kuona.
Si kwa nini? Nilikukataza kuona. Ukipenda kuona hautafika fasi. Mungu akikuonyesha ile nyumba uko nalia, utakimbia. Mateso utapata kule, utakimbia. Mtumishi wa Mungu alianzisha hapa, Mungu alimuonyesha yale yeye atapitia, angeacha haya maono. Na ukimuuliza, mimi namjua sana. Saa zingine anaingiza pesa zake kwenye mfuko ajili ya kusupport mayani maono isonge mbele, lakini Mungu angemuonyesha ya maono jinsi itakuwa ngumu, angeacha. Tembea na imani, tembea na imani, utafika. Haya sasa, Yesu anatuachia maono mangapi? Mawili. Yesu maono haya mawili tu. Fanya zako jinsi unapenda kufanya, lakini ujue tuna maono mawili tu. Ya kwanza tusome katika Marko 16:15 hadi 16.
Marko 16:15 hadi 16. Biblia inasema, akawaambia, Kaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Amen.
Shangilia Bwana. Shangilia kwanza. Nendeni habari njema kwa kila kiumbe. Maono waliotuachia. Hapo wanasema nendeni, sio kwa wachungaji tu. Jamani, leo kanisa inaachia hii kazi wachungaji tu. Kuna watu wanapenda kujulikana na Kristo. Wapo? Sikia nikwambie siri moja. Ukipenda kujulikana na Kristo leo, mletee watu. Nenda nje, tafuta watu wamwamini, wabatiziwe. Na kuhakikishia ukifanya hiyo kazi miezi 3, shida yako isipomalizika, sema iko Mungu wa Israeli. Tatizo imekuja, tumeacha maono. Tumeacha maono, nendeni, tumeacha. Leo hapa kuna watumishi hapa. Hata nikiuliza hapa kwenye hii kanisa kuna watumishi, unasikia wako na vijiji kadhaa wa kadhaa. Ukiwauliza wale watumishi, mwaka inatafuta kumalizika, wangapi wameokolewa? Kwa sababu ndio maono hii. Maono sio kufungua makanisa. Maono ni kutafuta watu. Maono ni kutafuta watu wamjue Kristo. Wewe una wangapi? Mwaka inatafuta kumalizika, wakulipe. Wangapi? Wewe wanaonisikiliza, unasema mimi sio mwinjilisti. Hapa kuna masuala ya mwinjilisti hapa. Hapa wanasema kila mtu nendeni. Haya ndio maono tumeachiwa. Je, mama anakuja kanisani, baba hajaokoka. Alafu nasikia wanasema muda wa Mungu haujaenea. Yesu naye anakuja. Biblia inasema injili itaanza Yerusalemu. Injili itaanza kwanza kwako, mume wako, mke wako hajaokoka. Kwa nini? Hajaokoka kwa sababu wewe mwenyewe anaona matendo yako kama wewe haujafanya nini? Haujaokoka. Na ndio maana mmefaulu kufika siku ya leo.
Ndio.
Sasa siku ya leo tutazungumzia ambatanisha maono yako, ambatanisha maono unayo pamoja na imani, utafika mbali. Ambatanisha tu maono unayo wewe pamoja na imani yako, utafika mbali. Sijui watu wa Calvary, wenyeji wa Calvary mupo?
Tupo.